Nimepokonywa, shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Mtu kachukua chake utakataa?
Mimi nimezoea ile na kuona wewe nikaanza kupiga yowe.
Nimepokonywa.
Sema Diva, mimi nimepenyezewa na huenda kwa chanzo cha kuaminika kabisa kwamba umeuza ile gari yako kubwa ile tu.
Nimepokonywa, sijauza. Imechukuliwa na mwenye gari yake.
Amekupokonya ni yule Joe yule alosemekana alikuwa kama mwanaume wako.
Mimi simjui. Ila gari imechukuliwa na sina gari.
Yule alosemekana ndo alikupaga.
Sina gari sasa hivi. Ni Uber.
Je, ni kina nani sasa ambao wameweza kukupokonya hiyo gari? Ni kina nani wamekupokonya hiyo gari?
Jamani, si ndio nyinyi mmesema kwamba kwenye mwenye gari amechukua gari. Huyo mwenye gari ndio amechukua gari yake, ni nani?
Lakini Diva, hili la swala la kwamba uliuza gari ili uweke mtaji kwenye hili duka likoje?
Mimi gari sijauza.
Umepokonywa.
Ningekuwa nimeuza aka hili duka labda kuna mahali ungelikuta, sio hapa tena. Kuta Masaki labda, lakini umelikuta tuko hapa Mbezi tunapambana. Mimi sijauza gari. Gari nimepokonywa. Uelewi?
Ile jipu ndo umepokonywa au nyingine?
Jeep.
Ah, umepokonywa na aliyekuwa boyfriend wako.
Simjui.
Au alokupokonya ni nani?
Mwenye alikuwa
Inamaanisha ukupewa na ya kumilikia, ulipewa tu uende.
nilipewa na kila kitu.
Imekuwaje?
Maisha yanabadilika bro. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuongelea sana, lakini gari siko nayo na similiki, na mkiikuta huko barabarani sio mimi. Na mwenye gari sio mimi. Sina gari. Ni Uber.
Mbona mimi nimesikia umetapeliwa?
Na nimetapeliwa. Inawezekana pia.
Sasa watu wanasema kwamba yani mpaka umepokonywa gari, ina maana labda kulikuwa kuna ugomvi ambao unaendelea au chanzo nini ambacho kimesababisha wewe mpaka kupokonywa hiyo gari?
Hamna ugomvi. Hamna ugomvi. Hamna ugomvi wote ulitokea. Ni maisha tu ilitokea, ni tukawa tuko sawa. Ila mwenye gari, yani kifupi, kwa sababu sina nani yoyote ya kuongea, ni kwamba tu gari imepokonywa.
Pole sana.
Ile jipu dada sio yako tena.
Sio yangu ndugu yangu.
Kwa hiyo hata hii ya sasa hivi unayoendesha tutarajie nao utakuja kupokonywa au ni ya kweli?
Na nani hii naendesha ni yangu.
Kadi tunayo.
Hata ile kadi nilikuwa nayo na ilikuwa na jina langu.
Ila sasa wali umekubali mtu amechukua gari ambayo ina jina lako Lulu.
Ni maamuzi tu. Kuna muda saa zingine unakubali vitu vingine vitokee ili maisha mengine yaende. Kwa hiyo imetokea na imetokea. Mimi nilizaliwa nikiwa sina gari, sina pikipiki, lakini mwisho wa siku nikapata gari na nikaendesha. Kwa hiyo hata kama mtu amechukua gari, bado nitapata gari nyingine kwa sababu still nafanya kazi. Naweza kupata kikubwa zaidi ambacho nilikipata. That's it. Gari mimi hainifanyi niishi.
Kuna swali lingine au amalize? Maana namuona ndugu msanii ana sweat kidogo. Tumwache aende kwenye hisia au mna swali?
Tunauliza tu, hamna hata vinyamanyama vya kuonja hapa.
Hapa chakula leo mtakula, mtakunywa, mtasaza.
Na nauli tutapata.
Nini?
Nimeona bucha hapa, vinyamanyama vya kuonja.
Nyama jamani, ndugu zangu waandishi, atakayejisikia kula nyama, tunauza nyama kilo moja shilingi 8,000, unakaangiwa hapo. Hamna nyama ya
Hata ya kuonja.
lakini chakula kwa ajili ya waandishi kipo jamani. Yeah. Na sweat sana. Mtu ambaye nimemsahau kusema labda ana umuhimu kuliko mtu yoyote hapa, au ambaye amenifanya na kunisukuma nifanye hiki ambacho nimekifanya, ni mama yangu mzazi. Wallahi nampenda sana mama. And natamani hata leo hii yeye ndo angekata utepe badala yangu. Ni katika wanawake wa nguvu kwenye historia ya superwoman whatever, malkia wa nguvu. Mamangu ni malkia wa nguvu, ndio maana amenipa nguvu ya mimi kupambana, kuhangaika na kufanya ambacho nimekifanya leo. Nakupenda sana mama. Nakupenda ni yeye ndo amefanya mimi nifanye ninachofanya, labda kutokana na situation ambayo uko nayo ndio inanifanya nijifunze maisha pia. Kwa hiyo namshukuru mama, wherever akiniona hajaniona, lakini what I know ni kwamba namshukuru sana mama na nampenda sana. Mamangu ni malkia wa nguvu na ni superwoman sana. Asanteni.
Asante Diva, tupate
Ishara ya kuibariki ofisi yetu, mimi na ninyi ndugu zangu. Asanteni kwa kuja kunisapoti. Yeah. Here we go.
Kwa tunaimba hapa tunafanya.
Na muhimu.
Tunaimbaje?
Kata keki kata.
Kata keki tule.
Kata keki tule.
Kwa kula kula tena. Unavochonga kiutulivu. Sasa jamani, kwa wanahitaji keki
Utaikuta kwenye chakula.
kwa message.
Yes. Kwa kitu cha baridi.
Unatema bigiji mpaka keki cha kuonjeshwa.
Okay.
Sanga.
1, 2, 3.
Angalia kwenye kamera pia.
Karibuni sana ndani.
Tena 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 basi.
Ni sawa sawa na sokoni. Yaani mimi siuzi kitu ukaenda sokoni ukakuta bei tofauti. Kwa hiyo mnaweza kununua chochote guys. Mna wapenzi, mna wake, wanunulieni. Basmat. Kwa hiyo karibuni sana.
Biashara.
Ambaye ananunua sana haya mahitaji ya nyumbani.
Wewe ndo kubwa
Tulia.
Hilo swali limeisha mzee wako moto.
Sana ni rahisi kwangu kufanya na mimi hii biashara kwa sababu nimeona inalipa na isitoshe
Sasa ipo siku hebu njoo. Mbona nataka kuni, hebu njoo.
Nakubali.
pia baadhi ya sehemu nilikuwa nakosa vitu vyenye ubora na nilikuwa naona labda mimi napenda vitu vizuri, na ndio maana umekuja hii sehemu.
Mimi ndo
Asijaisha hizi hapa.
Wangu sana.
Wow, bana samaki bado zipo.
Hey.
Ila umeamua tu kujitanua
Yeah.
Niliamua kibiashara,
kibiashara.
Ndio mgambo wa biashara.
nimefanya biashara, nilianza hapa, sasa hizi nime move step.
sema nimepangu
Nimewambia jamani, nilianza Tanzania, lazima niwaambie.
Piga hapa.
Nashukuru sana kwa mziki wangu, kwa hiyo that's fine.
msemo
Kuna mtu yote ambaye yuko nyuma yako ambaye anakusupport kufanya hili vitu labda ni wewe?
Heshima. Mimi sinajua watoto wangu kitambo tangu Dodoma.
mwanangu.
Roger.
Piga hapa.
Wewe ndo kubwa
Ananunua sana haya mahitaji ya nyumbani.
Tulia.
Hilo swali limeisha mzee wako moto.
Ni rahisi kwangu kufanya na mimi hii biashara kwa sababu nimeona inalipa na isitoshe
Sasa ipo siku hebu njoo. Mbona nataka kuni, hebu njoo.
Nakubali.
pia baadhi ya sehemu nilikuwa nakosa vitu vyenye ubora na nilikuwa naona labda mimi napenda vitu vizuri,